Kwa sasa kiukweli tumepata matumaini kabisa, tumepata matumaini kwa sababu leo hawa wadau kuja kuongea, kuja kumwambia jamani, wewe jamii unanikwamisha, wewe ustawi na kuletea kesi haishughulikiwi. Tunaona mtu yupo nje. Kwa mfano jamii wao wanajua mtu akishakamatwa ni ndo ameshahukumiwa, hata masuala ya dhamana hawaielewi. Kwa hiyo wanapomuona mtu kule wanajua tu hawa watu hawashughulikiwi. Lakini tumeona pia kwamba uelewa wa hizi sheria hata kwa ngazi ya watendaji, hata kwa viongozi mbalimbali, uelewa umekuwa ni mdogo. Wanaelewa sheria mbalimbali, lakini wanahitaji kuelewa zaidi ili sasa waweze kusimama kuwapa jamii elimu ya kwamba ni nini kifanyike kwa wakati gani. Kwa mfano leo kamati yetu wameainisha majukumu yao. Kikubwa ni elimu, kwamba watatoa elimu kwa kila kata, lakini pia wameainisha majukumu ya kwenda kutambulisha kamati yetu katika ngazi ya kata ili kuhakikisha kwamba wanajamii leo wanawatambua wale ile kamati, lakini wanatoa pia taarifa kwa wale wanakamati. Lakini pia wameainisha kwamba watatoa ushirikiano kwa kila mmoja, kila mmoja atampa mwenzake ushirikiano ili kuhakikisha wanatokomeza ukatili wa kijinsia. Wito wangu kwa jamii kwa ujumla ni kuhakikisha kwamba wanatoa ushirikiano, kwa sababu wengine hata wanaogopa pengine wakitoa ushirikiano, wakija kutoa ushahidi wanaweza baadaye wakageuziwa kesi, au pengine kwa kutokuwa na uelewa wa sheria. Mimi natoa wito kwamba leo hebu tushirikiane kwa pamoja, twendeni hivi vita tutashinda kwa pamoja. Hatuwezi, mtu mmoja hawezi kushinda hii vita, kwa sababu vita hii ni kubwa na ni ya kwetu sote.
Tumezungumzia masuala mengi ikiwemo masuala mazima ya ukatili wa kijinsia pamoja na haki za binadamu. Kwa siku ya kwanza mfululizo tulijikita kwenye suala zima la haki za binadamu, kuonyesha ni kwa namna gani ambavyo ukatili wa kijinsia unaathiri haki mbalimbali za wanadamu. Haki za watoto, haki za wanawake, haki za wazee, haki za walemavu na ujumla wa haki za binadamu. Kwa hiyo tumejitahidi kuwapa elimu watumiaji wa mahakama kwamba yawezekana wakaona kwamba ukatili, ukatili, lakini ukatili huu upelekea mpaka kuathirika kwa haki za wanadamu. Hiyo ni siku ya katika siku ya pili pia tumeangalia swala zima la sheria za kimataifa, ni kwa namna gani sheria za kimataifa zinalinda au kutokulinda haki za wanadamu, au pia ni kwa kiasi gani ambapo nchi yetu inajitahidi kuhakikisha kwamba inaendana na mikataba ya kimataifa ili kuweza kulinda haki za mwanadamu. Lakini katika siku ya tatu tumeangalia masuala mbalimbali ikiwemo sheria za ushahidi kuzunguka kwenye eneo zima la pia ukatili wa kijinsia. Tumeangalia sheria mbalimbali za Tanzania ambazo kwa namna fulani zimejitahidi kuhakikisha kwamba zinafuta au zinapunguza vitendo vya ukatili wa kijinsia, lakini pia tumeangalia sheria ambazo bado zinaruhusu ukatili ule wa kijinsia, mfano ni sheria za mirathi na sheria nyinginezo nyingi. Katika semina hii kuna masuala fulani ambayo yamezua mjadala mkubwa, ambapo ilikuwa ni swala la haki za wanawake, tuseme katika masuala ya ndoa, lakini pia tumeona kwamba kuna suala zima la mamlaka ya watendaji, unaona, na pale ambapo wanakuta wanatekeleza mamlaka ambayo yako juu ya uwezo wao. Lakini pia tumejadili masuala mbalimbali yanayozunguka na swala la ukatili wa kijinsia na kuweza kupata go ahead ama njia nini kifanyike sasa kutoka kwenye kamati hii ili kuweza kuhakikisha tunatokomeza ukatili wa kijinsia katika jamii hizi.
Leo tuna semina yetu ambayo inaendelea kwa kipindi cha pili, ambacho cha kwanza tulianza mwezi wa 11 kwa ajili ya kuunda kamati ya watumiaji wa mahakama kwa wilaya yetu ya Longido, na lengo kuu la kamati hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya kutatua changamoto zozote zote ambazo zinatokea katika wilaya yetu kwa jamii nzima katika swala la ukatili wa kijinsia. Lakini tumeenda mbali zaidi katika kamati hiyo, sio ukatili tu wa kijinsia peke yake, lakini tumeona ukatili wa aina mbalimbali, wa kingono, ukatili wa kiuchumi. Hivyo tukaangalia, je, ni haki gani basi zinaweza zikapatikana ili kutatua changamoto hizo za ukatili.
Kwa siku ya kwanza tumeweza kujadiliana haki za kibinadamu kwa ujumla, haki zipi ambazo watu wanatakiwa kuzipata kwa ujumla wake wote, tukianzia watoto, wanawake, pamoja walemavu, wazee, na tukajadiliana kuhusu haki hizo. Na vile vile haki hizi tunaona kama zinaweza kufikiwa kwa kiwango kikubwa, kwa sababu wadau na washiriki wote ni watu ambao wanakutana na hizo changamoto kila siku katika majukumu yao ya kazi. Kwa mfano, tuna dawati la jinsia polisi, tuna watendaji mbalimbali kutoka vijiji vya Longido, kata mbalimbali, tuna mashehe wa wilaya, tuna watu wa ustawi wa jamii. Hivyo lengo kulifikia litafikiwa kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu wanapeleka haya ambayo tunajadiliana na kujifunza huko katika jamii husika.
Kwa mfano kesi za GBV kwa maana ya ukatili wa kijinsia, siku ya kwanza mtampokea mtu, mtamfanyia matibabu yote ya awali, mtaenda polisi, mtafungua kesi, ushahidi utakamilika, mtaenda mahakamani. Pale inapokuja kwamba yule mteja anatakiwa athibitishe kwamba ni nani aliyemfanyia kitendo cha ukatili, hapo ndo tunapopoteza uhalisia wa tatizo letu, kwa maana kwamba hakuna mtu anayetoa ushahidi kwamba kuthibitisha kwamba mimi nilifanyiwa na huyu. Mwingine utakuta anakuambia kwamba mimi sio huyu, nilimfananisha. Au mwingine utakuta anasema kwamba hapana, mimi nililazimishwa kumtaja mtu ambaye sio. Kwa hiyo mara nyingi inakuwa ni challenge kwetu, especially kwa watu wa dawati pamoja na maafisa ustawi. Mnabakia mnashangaana kwamba huyu mtu mbona alisema mwanzoni ni fulani na alikiri na yule mwenzake alikiri, lakini stage ya mwisho anakuja kukataa. Mbali na yule anayekataa kutoa ushahidi, lakini kuna mwingine anakimbia kabisa. Yaani kwamba akishaona kwamba amefika kwenye stage ya ushahidi, yani ndio amumuoni. Mara nyingi wengi wao wanakimbilia upande wa pili wa Kenya, maeneo ya Ngorongoro na maeneo ya Kiteto. Kwa hiyo pia ni challenge kubwa, lakini challenge nyingine, hatuna nyumba salama. Kwa hiyo utakuta watoto hawa wamefanyiwa ukatili, still watarudi kule kwenye maeneo yao. Kwa hiyo lazima tutapoteza ushahidi. Kwa hiyo unaona kitu cha muhimu zaidi hapa pia tuboreshe nyumba salama, tuna nyumba salama ambayo itatusaidia kuhifadhi watoto kwa muda ili ushahidi wao uweze kukamilika. Kama tunavyojua hapa mpaka Arusha ni mbali sana. Huwezi kwenda kila siku kwenda kuchukua maelezo ya mtoto wa Arusha. Kwa hiyo inabidi tufanye mbinu mbadala, tuone ni jinsi gani tutaweza kuwasaidia jamii yetu hii inayotuzunguka.
Kwa sababu vijana wengi wenye umri mdogo ndio wanaotumika kwenye shughuli za uchungaji wa ng'ombe, mbuzi na kondoo, kwa sababu ni vijana ambao wanaweza kupunjwa maslahi yao, lakini pia ni vijana ambao hawajakomaa kiakili, kwa hivyo wanatumika isivyo. Pia vijana hawa ambao wanajihusisha kwenye hizi shughuli wapo kwenye hatari ya kujikutwa na kwenye ukatili wa kijinsia au ukatili kwa watoto kwa ujumla. Kwa hiyo ukiangalia kwenye jamii yetu ya Kimasai, ukatili bado upo licha ya mila, lakini pia mazingira kutokana na uasilia wa maisha tunayoishi unachangia pia kwa kiasi kikubwa uwepo wa ukatili wa kijinsia kwa watoto wadogo, kupata mimba utotoni, lakini pia hata kwa wanawake na wenye ulemavu.
Tunakutana na changamoto kubwa kutokana na mila na desturi za jamii inayotuzunguka kwamba mila zao nyingi zimepitwa na wakati, lakini wamezing'ang'ania. Kwa mfano mambo ya ukeketaji, tunajaribu kuongea nao na kuwaeleza kwamba waachane na hizo mila potofu ambazo zimeshapitwa na wakati, ila inatuia vigumu kwa sababu wakati mwingine wanabadilisha utaratibu wa jinsi ya kuwakeketa watoto wao. Sasa hivi wanawakeketa watoto wakiwa bado wadogo. Mtoto ana mwezi mmoja unakuta anakeketwa. Kwa hiyo sasa inakuwa ngumu kufanikisha hilo swala, japo bado hatujakata tamaa, tunaendelea kupambana nao.
Tulijifunza hasa kuhusiana na masuala ya mambo ya kutokomeza ukatili ndani ya jamii. Lakini pia nilijifunza mambo makuu mazuri kwamba mtoto wa kike naye anastahili kutendewa haki kama anavyomtendewa mtoto wa kiume. Katika Mungu kuiumba mwanadamu, hakuna mwanadamu namba 2 wala namba 1, wote ni sawa, ni namba 1.
Kumbe tunafanyiwa ukatili lakini hatuoni. Tunafanyiwa ukatili lakini Saa zingine unafanyiwa ukatili lakini unaogopa kusema. Saa nyingine unatoa rushwa ya ngono lakini huwezi kusema. Ni kuto kujua au kuogopa kusema kwa sababu unaona kama unadhalilishwa. Sasa kutokana na mafunzo haya tumeyapata, tumejua kwamba na tutakwenda kuwa walinzi wa wengine na tutakuwa wawakilishi wa walioko manyumbani, kuwa kumbe tunaweza mimi nikafanyiwa, nikatoka hadharani kusema kwamba nimetoa rushwa ya ngono kwa sababu ya hiki kitu ambaye ninakihitaji nifanyiwe, aidha kazi au kumtafutia mtoto shule au hospitalini. Kwa hiyo tumeona kwa maeneo mengi.
Nimefurahishwa na semina na nimepata kujifunza mengi na makubwa mno, kwa sababu kitu cha kwanza kabisa imetambua haki ya watu wote, na semina hii imewahusisha makundi hawa ambao siku zote wamekuwa wakisahaulika, na yameongelea makundi yale kwa dhati zaidi ambao wamekuwa wakisahaulika, mfano watu wenye ulemavu na watoto na wanawake. Lakini angalau kidogo wanawake mambo yao kidogo yamekuwa mara kwa mara yanaongelewa, kwa hiyo kidogo kama yameanza kuwa kidogo kwenye jamii yanatambulika na yanaheshimika. Lakini pia kwa sehemu tu baadhi ya jamii, lakini kidogo sauti imefika mbali sana. Watu wenye ulemavu sisi tumekuwa kidogo, tumekuwa nyuma sana kuongelewa masuala yetu. Kama nilivyosema jana kwamba masuala ya watu wenye ulemavu yamekuwa yakiguswa kidogo kabisa bila kuchukuliwa masuala yetu kwa uzito, na sisi tunapofikia hatua ya kuangalia ule uhalisia, sisi bado tuna mazingira magumu sana. Wachache wetu ndio wamesoma, wachache wetu ndio wana ajira, wachache wetu ndio wanaelewa kitu kinachoitwa haki, na wachache wetu wanathubutu kusema haki yetu kwa namna moja ama nyingine inakiukwa. Wamezoea unyonge tu wa kunyamaza, labda ninyamaze nisikose msaada, maana naweza nikasema hivi watu wengine wakanichukia, mwisho wa siku nakosa msaada ambao ndio inaniwezesha kuishi. Lakini baada ya kuwa tunakutana na elimu kama hizi, naona tunahamasika, tunaweza tukatoa elimu kwa wenzetu, au sisi tunapata nafasi ya kusemea mambo yetu, na mwisho wa siku jamii itafika sehemu wataweza kutambua haki za watu wenye ulemavu, na watu wenye ulemavu watapata unafuu wa maisha, ama watapata maisha ambayo wanastahili, ndio maisha yanayomstahili mwanadamu.